Luhoyo Nzenzile Sunzu. Kweli viboko ni wanyama waharibifu sana. Hata mimi mwenyewe wameshaharibu shamba langu. Yaani sasa hivi kuna jamaa zangu ambao ni wakubwa zangu, hata ndani hawalali, wanalala wanawaangalia wale viboko. Yaani viboko kweli wanatutesa, wamemaliza maeneo mengi sana huko. Ukiingia sehemu moja inayoitwa Nyandako Kanywengezi, yaani hao viboko kweli wanatusumbua. Tunaomba ingalau waje wawaondoe wale wadudu, ni waharibifu. Wameanza kutusumbua tangia mwaka jana. Mwaka jana wameua hadi ng'ombe, wakawa wanazishambulia.
Majina yangu naitwa Tindo Sipamba Mapuge, ni diwani wa kata hii ya Butundu. Swala la kiboko ni shida kwa kweli. Viboko wale wanakuwa kama watatu, wanatembea kwa makundi, wanakuwa watatu, wanne mpaka watano. Sasa wamejenga mazoea kwa sababu wamefanya hiyo kazi ya kula mazao ya wananchi kwa muda mrefu. Wanapanda juu mpaka hata kilomita 1 mpaka kilomita 2, watu wanakutana nao mabarabarani, kitu ambacho ni hatari. Sasa baada ya hilo wananchi walivyolalamika, mimi niliwafuata watu wakuu wa idara ya wanyamapori wilaya, wakaniahidi watakuja kuona mazingira yao, wanaishi wapi, wanakula nini, mazao gani na uharibifu ukoje, yaani wafanye utafiti. Yani wamekuja wamefanya hivyo, wakaniahidi kwamba watakwenda kuambia watu wa Mwanza ambao ndio wana uwezo wa kuwinda wale viboko. Lakini sasa ni mwezi mmoja na kitu, tunaenda miezi 2 sijawaona. Sasa wananchi wanazidi kuharibiwa mazao, kitu ambacho sasa chakula kinakwenda kupungua kwa sababu ya wale wanyama. Kwa ndo nilikuwa namwambia mkuu wa wilaya warao wale wanyama wavunwe, wapungue, warao wawe na heshima, watu waweze. Leo akila hapa naweza wakateketeza eka moja wakahama tena wakaenda eneo jingine, maana kata yetu ni kama kisiwa, kina mlango tu mmoja hapa mlipoingilia. Wanakuwa wanazunguka, wanakula hapa, wanakula hapa, wanakula hapa. Ukijumuisha na hizo zikawa zimeshafika. Ni endelevu, leo ni mwaka karibu wa pili wa tatu wanatusumbua hivi. Kwa msimu wa chakula unavyoanza wa kilimo, majani yamependeza ni kijani, wanaanza. Kiangazi kikifika mazao hamna, wanahama. Kwa ni heka nyingi kwa.
Hatarishi kiboko au viboko. Kama kweli mmeshatoa taarifa na bado hatujaona utekelezaji, nalo pia hii nalichukua leo leo, tutashirikiana, tutapeana taarifa. Watu hawa kutoka Mwanza watakuja, na ni kweli huwa wanatoka Mwanza. Nimekuwa na viboko hawa Nyang'hwale, si ndio? Watu waliokuwa wanashughulikia ni kutoka Mwanza. Sasa tutawatafuta, lakini tusaidieni sana taarifa sahihi za kina, maeneo gani hawa viboko wanapatikana, eneo ambalo mara kwa mara wanatokeza. Lakini pia tusaidieni pia idadi ya hawa viboko huwa ni kama ngapi. La tatu, muda gani hasa wanaoonekana sana? Muda gani? Ni jioni, ni asubuhi au ni usiku? Kusudi wale mabwana wakija, basi wapewe taarifa sahihi, wakafuatilie vizuri. Sisi tukiwanyima taarifa haitakuwa vizuri sana, kama ambavyo watu wengine kulikuwa na mamba mahala hawawezi kutoa taarifa kikamilifu kwa usahihi vizuri zaidi. Sasa sijajua wale mamba walikuwa ni wanani na hawa viboko ni wanani, sababu ukiambiwa tupe taarifa sahihi hawa mamba wanapatikana wapi, watu wanapiga chenga chenga. Sasa na nyinyi tusaidieni mapema sana kujua hawa viboko hawa maeneo gani hasa wanapata kutokea mara kwa mara, muda upi na idadi yao. Ili sasa angalau hawa watu tuwaambie, wakija waje na taarifa ambazo zitawasaidia kufanya kazi dhidi ya hao. Kimsingi, wakianza kuharibu mazao yetu, wakianza kutishia maisha yetu, sasa bado ni mali asili yetu ambayo inatakiwa tuidhibiti katika hali ambayo itakwenda kuwa na balance kati ya wao na maisha yetu ya kawaida. Mheshimiwa Diwani, nafikiri hilo niachie mimi tu, nisaidie tu kuniambia tu ni muda gani. Mimi hawa watu nitawatafuta muda wowote, na naamini hii wiki haiwezi kuisha watu wa Mwanza wameshafika hapa. Asanteni sana.